Tuko pamoja. Abafasoni mutazi kwakira abashitsi kano kanyu. Mashallah, wageni wanawasili. Washitsi wabandanya kutwaramu.
Wewe piga picha tu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Simama kama wanajeshi.
Msongezeke, msongezeke.
Wacha wache.
Wako wabinti, atawatazama mabinti.
Wacha. Ah. Ah.
Awasalimie mabinti, awasalimie angalau tuna mkono tu. Salamu alaikum. Hamjambo.
Karibuni, karibuni sana.
Mashaallah, mashaallah, salamu alaikum.
Mashallah, shehe wetu ameshawasili. Karibuni sana shehe.
Kadhalika tunatoa shukrani kwa wazee wetu ambao wako pamoja na Sheikh kwa muda wote kabisa, na mashekhe zetu ambao wamekuja kusapoti. Allah tunamwomba kwa kila kubwa na dogo awape mazuri duniani na akhera, awatekelezee ndoto zao zilizokuwa nzuri. Binafsi sintokuwa na mengi ya kuzungumza, wa ila nafasi tutamwachia mgeni wetu atufikishie zawadi aliyotuandalia. Karibu Sheikh wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in 'alayya wansurni wala tansur alayya wahdini wayassir alhuda li. Amma ba'd, ndugu zangu akina mama na akina baba, watoto na wanafunzi wa markazi hii ya Al-Bushra hapa Nyarumanga Buterere, wama adraka ma Buterere. Buterere hakuna noma wala kelele. Nina furaha isiyokuwa na kifani leo kukutana nanyi, na namshukuru Allah Jalla fi ula kunijalia leo kufika hapa, na mada ambayo nimekuleteeni leo anwani yake inatuambia asiyefanya ibada hii amekufuru. Asiyefanya ibada hii amekufuru. Hii ndiyo mada Muhimu kabisa ambayo leo nimependa niwaletee. Namwomba Allah aniwafikishe na aniwezeshe na anisimamie niweze kuifikisha kwenu kwa ikhlasi ya hali ya juu na ufasaha wa hali ya juu. Mada itoke katika moyo wangu na iende kujikita katika nyoyo zenu. Asiyefanya ibada hii hakika amekufuru. Ni ibada gani ambayo naikusudia? Muislamu yeyote atakayeiacha ibada hii, atakayekataa kuifanya ibada hii, atakayejiona ya kuwa amejitosheleza, ametakabbar kutokana na ibada hii, basi atakuwa amekufuru. Jawabu, mwenye kuacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huyo amekufuru. Atakayeacha kumwomba Mola wake mara kwa mara, atakayestaghni, atakayejitosheleza na ibada hii ya dua, atakayeona ya kuwa hana haja ya kumwomba Allah jalla jalaluhu wa adhuma jahuhu wa la ilaha ghairuhu, hakika huyo tayari amekwisha kufuru. Shekhe, tupe ushahidi ndani ya Qur'an, kwa sababu sisi ni watu wa Qur'an na Sunna. Tunapozungumza tunapaswa tuzungumze kwa dalili, kweli si kweli? Ushahidi kwamba yule atakayejitosheleza kutokana na ibada ya dua, hana taimu na dua, hana habari na dua, hana mpango wa kumwomba Mola wake, huyo amekwisha kufuru. Ushahidi uko wapi shekhe? Ushahidi upo katika suratu Ghafir. Msikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelezea katika suratu Ghafir. Allah anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi, niombeni mie, niombeni nami nitawaitikia, nami nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale waliotakabbar Wakaona ya kuwa wamejitosheleza, hawana mpango na ibada yangu. Kusudio la ibada katika aya hii ni nini? Ni dua, ushahidi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni mie. Hakusema niabudini, kasema niombeni nami nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaotakabbar, wanaojitosheleza kutokana na ibada yangu. Kusudio la ibada hapa ni dua. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, hao wataingia ndani ya moto wa Jahannam ili hali huku wamedhalilika. Ukipenda pia unaweza ukasema mada yangu ya leo nikiwa Nyarumanga hapa Buterere, mada yangu inasema asiyefanya ibada hii atakuja kuingizwa motoni siku ya Kiyama. Ibada gani hiyo? Ni ibada ya mtu kuacha kumwomba Mola wake, ibada ya dua, ndugu zangu. Walidhalika ulamau tauhidi wal aqida wanatuambia duau ibada, dua ni ibada. Fala yajuzu sarfuha lighairi llah, haijuzu, haifai mtu ibada hiyo kuielekeza kwa asiyekuwa Allah. Nini maana yake? Maana yake haijuzu, haifai na ni haramu hasa mtu kumwomba asiyekuwa Allah jalla fi ulah. Kwa hiyo aya ndani ya Suratu Ghafir inatueleza ya kuwa atakayejiona hana shida ya kumwomba Mola wake, hao huyo ndiye atakayeingia katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama, ili hali huku amedhalilika. Aliyekataa kumwomba Mola wake hakika ni katika watu wa motoni. Atakayekataa kufanya ibada hii ataingizwa motoni siku ya Kiyama. Ibada gani? Ni dua. Walidhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia duau huwa alibada, dua ni ibada. Ama hadithi iliyosema adduau mukhu alibada, dua ni ubongo wa ibada, ulamau lhadithi wassanad wameitia doa na dosari. Akina mama wa Kiislamu, kama hili halitoshi, njoo sasa nikupe aya ndani ya Qur'an inayothibitisha ya kuwa yeyote asiyemuomba Allah peke yake na badala yake akawa anamuomba Allah na mwingine, huyo amekufuru. Ni Suratul Mu'minun aya ya mwisho kabisa. Msikilize Allah anasemaje: waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar La burhana lahu bih fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Takbir. Sikiliza Quran inavyosema kinaga ubaga, wazi wazi, dhahiri shahiri. Yeyote atakayemshirikisha Allah katika dua, akamwomba Allah na mwingine, akamjalia Allah kuwa na mwenza, akamjalia Allah kuwa na mshirika katika kumwomba, hakika amekufuru. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yule atakayemwomba Allah pamoja na Mungu mwingine, kamjalia Allah kuwa na mfano, kamjalia Allah kuwa na mwenza, kamjalia Allah kuwa na mshirika. Badala ya kumwomba Allah, anamwomba Allah na anamwomba na mwingine. Kumwomba Allah anamwomba, lakini tatizo hamuombi Allah peke yake, bali ana waungu wake wadogo wadogo. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema huku anamwomba Allah na huku ana vibuyu, huku anamwomba Allah, huku anafanya shirki, huku anamwomba Allah na huku anamwomba mganga wa kienyeji, mshirikina na mchawi, huku anamwomba Allah na huku anaomba majini wake wa kichwani na marohani wake wamsaidie. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih, na yule atakayemwomba Allah na Mungu mwingine, hakumwomba Allah peke yake, kamfanyia Allah kuwa na share. La burhana lahu bih, hatokuwa na burhan siku ya Kiyama, hatokuwa na hoja ya yeye kujitetea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Fa innama hisabuhu inda Allah, fa innama hisabuhu inda rabbih, na hakika si vinginevyo hesabu yake siku hiyo iko kwa Mola wake mlezi. Mola wake hatomwacha salama kwa kile kitendo cha kumshirikisha katika suala zima la ibada, huku anamwomba Mola na huku anakwenda kwenye makaburi ya wazee wake na mashekhe zake na wengine, akiwaamini hawa ni mawalii, akiwaomba kinyume cha Allah. Kisha aya ikahitimisha akina mama wa Kiislamu kwa kusema innahu la yuflihu al-kafirun, hakika hawajafaulu makafiri. Suali kwenu nyinyi, mashekhe wanajua, Sheikh Shakur anajua, Sheikh Ibrahim anajua, Sheikh Abdul Jabbar anajua. Kwa nini sigha structure ya aya mwisho ikamalizia innahu la yuflihu lkafirun, hakika hawatofaulu makafiri? Makafiri ni wepi hapa ya Rab? Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Aya hii katika Suratu Almu'minun, utake hivi ndivyo ilivyo na usitake hivi ndivyo ilivyo. Yeyote mwenye tabia ya kumwomba Allah na mwingine na Mungu mwingine na mtu mwingine, hana sehemu moja anaomba, hana mtu mmoja wa kumwomba, hana mola mmoja wa kumwomba, ana mola wengi. Hawa ndio waliokufuru kwa ushahidi wa Qur'an. Ndio maana aya mwisho ikamalizia innahu la yuflihu lkafirun, hakika hawatofaulu makafiri waliokufuru.
Wepi? Ni wale wanaomuomba Allah na Mungu mwingine au mtu mwingine. Katika Suratu Ghafir hiyo hiyo, ndugu zangu akina mama, Allah anatuambia tumuombe yeye kwa sababu yeye ndiye mwenye uhai wa kudumu. Achana na kiumbe ambaye yeye mwenyewe ni tia maji tia maji, pangu pakavu tia mchuzi. Wanadamu wote ni tia maji tia maji. Hebu sema tia maji tia maji. Mswahili wa kwetu akikwambia mimi ni tia maji tia maji, maana yake niko hoi taabani, mimi mwenyewe sijiwezi, pangu pakavu tia mchuzi. Hebu sema. Mswahili wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama na watu wake hawaishi lawama. Hulisharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Akikwambia mwana wa Dar es Salaam pangu pakavu tia mchuzi, manake hali yangu mbaya, sina sumni, sina franka hata moja. Ndugu yangu leo mimi nipo pangu pakavu tia mchuzi, fanya maarifa kidogo unisaidie. Ndo akisema pangu pakavu tia mchuzi, manake sina chochote. Sawa? Sisi wanadamu wote ni pangu pakavu tia mchuzi. Unamwomba mwanadamu wenzio kwa yapi? Yeye mwenyewe mwanadamu mwenyewe anahitaji msaada kutoka kwa Allah jalla fi ula. Sasa Allah anatuambia ndani ya Qur'an, muombeni Allah peke yake, kwa sababu miongoni mwa sifa zake ana sifa ya uhai wa kudumu. Sikiza Allah anasemaje katika Suratu Ghafir, huwa alhayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ddin alhamdulillahi rabbil alamin. Suratu Ghafir hiyo sura nzito kabisa. Allah anasema huwa alhayyu la ilaha illa huwa, yeye ndiye aliye hai tena uhai wa kudumu. La ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuombwa na kuabudiwa illa yeye peke yake. Fad'uhu, basi muombeni yeye peke yake. Mukhlisina lahu ddin, ili hali mkimtakasia na kwamba yeye ndiye mwenye dini na yeye ndiye mwenye malipo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema na shukrani zote ni za kwake yeye Allah, mlezi wa walimwengu. Akina mama wa Kiislamu, katika majambo katika akina mama wa Kiislamu, katika majambo ambayo Allah amejicommit yeye mwenyewe, commitment ya hali ya juu, katoa ahadi ya hali ya juu, na inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Ndani ya Qur'an ameshatuambia mara kadhaa, inna Allaha la yukhlifu almi'ad, hakika ya Allah hata siku moja hawezi kwenda kinyume na ahadi yake. Ahadi kubwa aliyotuahidi ni pale aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi, niombeni enyi waja wangu nami nitawaitikia. Allah ametuamrisha tumwombe na ametuahidi tukimwomba atatupa na atatuitikia. Ya nini sasa kwenda kwa mwanadamu mwenzio kugonga hodi katika nyumba yake? Mchawi, mshirikina, Mganga muongo, yeye mwenyewe hali yake ni mbaya. Kuna mganga mshirikina mnayemjua na hali nzuri, mwenye nyumba nzuri, yeye mwenyewe ukienda kwake anasubiri nini? Anasubiri umpelekee wewe kuku na mchele. Uongo kweli? Sasa huyo atakusaidia nini? Na siku zote mnaliwa pesa zenu na kudhulumiwa. Wakiwatuma wanawatuma nini? Misosi ya maana, mahanjumati na mahalati. Anakwambia bana, tatizo lako limekwisha. Ha, ha, ha. Tawile babu. Njoo na kilo moja ya mchele na kuku mweupe. Huna lolote, unataka msosi tu. Wewe mwenyewe maskini wa Mungu hujala mchele mpaka siku ya Idi ndio umekula. Unajibana, hali yako si nzuri, lakini mganga akikohoa tu unapeleka kwake kuku, unapeleka kwake mchele, mbuzi, kondoo, si ndio? Kuna mganga aliwahi kukutuma mchicha, kisamvu. Kwa nini hawaagizi mchicha? Kwa nini hawaagizi kisamvu? Nani anajua? Kwa nini wanapenda nyama tu wao? Kuku mweupe, kuku mwekundu, mchele. Kwa nini? Hiyo ni kazi. Wametuzidi kete, wametuzidi akili, wamekaa na vibanda vyao vibovu vibovu. Ungelikuwa uganga unalipa kwanza, ungejenga ukaishi kwenye nyumba nzuri babu. Oh, mganga ajigangi. Aliyekwambia mganga ajigange nani? Waganga wa hospitali hawajigangi. Sasa msikilize Allah katika suratu Fatir. Nikiripoti kutoka Nyarumanga hapa Buterere, nataka niwape habari wale wote ambao wana tabia ya kuwaomba viumbe mbalimbali kinyume cha Allah. Viumbe hao wawe hai au wawe tayari wamekwisha fariki. Salamu hizi za chapchap ziwafikie popote pale mlipo. Hakika mnapoteza machozi yenu na mnakausha koo zenu na mate yenu, mnajisumbua kuwaomba wasiyekuwa Allah jalla fi ulah, na kwa mtindo huo hamtofanikiwa muda wa kuwa mnaacha kumwomba yule mwenye kustahiki kuombwa, ambaye ndiye mkwasi tajiri, ambaye ndiye akiombwa anatoa na anampa mja wake atakayo. Nenda katika suratu Ibrahim, anasemaje Allah? Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na Allah amekupeni kila mulichomuomba. Sasa salamu ziende kwa hao washirikina wanaopenda kumshirikisha Allah katika kumwomba Allah na waungu wao, katika kumwomba Allah na waungu wao wadogo wadogo. Allah anakutangazieni kazi bure ndani ya suratu Fatir. Msikilize Allah anasemaje. Kina mama ni azimeni masikio sasa, msikilizeni Allah anasemaje. Dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum Sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Takbir! Allah anawapiga za uso, anawapiga za uso wale wenye tabia ya kuwaomba na kumwomba asiyekuwa yeye. Sikilizeni Allah anavyojigamba, sikilizeni Allah anavyojitukuza, sikilizeni Allah anavyojifakharisha. Dhalikumullahu rabbukum lahul mulku, huyo ndiye Mola wenu mlezi mwenye ufalme. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale mnaowaomba kinyume chake, wawe hai, wawe umefariki, wawe kwamba mnawaomba mashekhe, wawe mawalii, wawe manabii, kwa kuwa ni viumbe, wale mnaowaomba kinyume chake, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata uzi uliopo katikati ya kokwa la tende. Hapo sasa Allah ndo ameonyesha umwamba wake. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, na ikiwa mtawaomba ni bure tu, mnajisumbua, hawatosikia dua zenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata wakiwasikia pindi mnapowaomba walio hai na waliofariki, viumbe wenzenu, mkawaomba kinyume cha Allah, mastajabu lakum qattu, abadan, hawatowajibu wala kuwaitikia. Kwa sababu gani? Wao wenyewe ni pangu pakavu tia mchuzi. Wao wenyewe ni hohe hahe, hawana chochote wanachomiliki ili waweze kuwajibu na kuwasaidia nyinyi. Wa yauma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. La ilaha illa Allah. Semeni la ilaha illa Allah. Hakika hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki illa Allah. Hakuna pasai kuabudiwa na kuombwa illa Allah. Sikiliza Allah anavyomalizia hii aya, anasema wa yaumal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya Kiyama hao mliokuwa mkiwaomba kinyume cha Allah, wawe mawali, wawe manabii, wawe mashekhe, maimamu, wawe watakavyokuwa, siku ya Kiyama watawakufuru, watawapinga na kuwakataa juu ya shirki mlizokuwa mkiwafanyia. Shirki gani hiyo? Mlivyokuwa mkiwaomba kinyume cha Allah. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na habari kama hizi hakuna anayeweza kukupa ila yule ambaye ni mjuzi. Nihitimishe na aya na hadithi kisha niwape mashekhe wenzangu. Suratul Baqara, Suratu Al-Baqara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu Allah amempa majibu mbalimbali ya maswali mbalimbali watakayoulizwa na watu wake. Takriban mara 13 au 15 ndani ya Qur'an imekuja wayasalunaka, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Watakuuliza kuhusiana na majabali, wajibu waambie hivi. Wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha. Watakuuliza kina mama wanapokuwa katika hedhi, je, wawa mkutane nao kimwili, msikutane nao? Waambie kuna madhara ndani yake.
Jawabu anatoa Allah, anampa Mtume, waambie hivi. Wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi. Ikaja nini? Wayasalunaka ani alahilla, Allah kajibu nini? Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo, waambie Allah kaweka miezi kwa ajili ya wakati na muda, kwa ajili ya kutambua nyakati mbalimbali na waweze kujua muda wa hija. Wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, watakuuliza kuhusiana na kiyama kitakuwa lini. Innama anta mundhiru man yakhshaha. Ikaja katika Suratul Ahzab, yasaluka nnasu ani saa, watakuuliza watu kuhusiana na saa ya kiyama. Qul innama ilmuha inda rabbi, waambie kiyama ni lini mimi sijui, anajua Mola wangu, elimu yake iko kwa Mola wangu mlezi. Yasalunaka wayasalunaka, maswali yote haya Allah anatoa majibu mwenyewe, anamwambia Muhammad, wakikuuliza hivi wajibu hivi, waambie hivi. Kasoro aya moja tu ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Baqara, nayo si aya nyingine, ni aya ya dua. Ndugu zangu, msikilizeni Allah anasemaje. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi anni, ewe Muhammad, waja wangu watakapokuuliza kuhusiana na mimi, niko mbali nao sana kiasi gani, au niko karibu nao sana kiasi gani, ili wakati wananiomba waniombe kwa sauti kubwa au ndogo. Fa inni qaribun, hakusema faqul inni qaribun, hakusema waambie mimi niko karibu nao. Kamweka Mtume Muhammad pembeni, kasema fa inni qaribun hakadha mubasharatan. Allah katika aya ya dua tu peke yake, hakutaka wasita, hakutaka mtu wakati, hakutaka refa. Wa idha saalaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie Mola wao, fa inni qarib, basi hakika yangu mimi niko karibu mno na wao. Hakusema faqul, hakusema waambie, hakika yangu mimi niko karibu nao. Kwa nini? Anataka mja akimwomba amwombe Allah peke yake bila ya kupitia hata kwa Mtume Muhammad. Fa inni qarib, hakika yangu mimi niko karibu mno na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninaitikia, ninajibu dua ya mwenye kuniomba pale anaponiomba, pindi anaponiomba. Falyastajibu li, basi na wao waniitikie mimi katika maamrisho yangu kama wanavyotaka mimi niwaitikie katika maombi yao. Waliyuminu bi, na waniamini mie Mola wao. Laallahum yarshudun, huenda wakifanya hivyo wakawa ni wenye kuongoka. Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam wakati anamfundisha Abdullahi ibn Abbas, semeni radhiyallahu anhu, anamfundisha sahaba Abdullahi ibn Abbas, tena akiwa kijana mdogo mdogo mno, hata miaka 10 baadhi za riwaya zinasema hakufika. Mtume anamwambia idha sa'alta fas'alillaha, utakapoomba muombe Allah peke yake. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapotaka msaada mtaki Allah peke yake. Angalieni maajabu ya Waislamu wa zama hizi, tunaswali kwa siku mara tano na tunasema kwa siku mara tano, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu peke yako tunakuabudia na wewe tu peke yako tunakutaka msaada. Lakini mambo yetu yakiharibika tunakwenda kwa washirikina. Babu nimekuja, babu tawile, babu mambo yangu yako mabaya, babu wameniroga, babu kila nachokifanya kifanyiki, babu. Anakwenda kumwaga machozi yake mbele ya mwanadamu mwenzake. Hakika huo ni msiba. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimalize na mashairi mawili. Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun, ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun, abshir bikhairin fa innal farija Allahu. Alyasu ahyanan yaqta'u bisahibihi la tayasanna fa innal farija Allahu. Alyasu ahyanan yaqta'u bisahibihi, alyasu ahyanan yaqta'u bisahibihi la tayasanna fa innal farija Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allahu. Ya sahiba alhammi, ewe mwenye matatizo, ewe mwenye majanga, ewe mwenye misukosuko, ewe mwenye mabalaa, ewe mwenye stresi, ewe mwenye dhiki, innal hamma munfarijun, hakika za dhiki, stresi, mabalaa na misukosuko ni yenye kutatuka. Abshir bikhairin fa innal farija Allahu, pata habari njema, hakika mtatuzi wa hayo yote ni Allah. Alyasu ahyanan yaqta'u bisahibihi, wakati mwingine ni kweli mwanadamu anaweza akakaribia kukata tamaa. La tayasanna fa innal farija Allahu, basi usikate tamaa, hakika mtatuzi wa mambo yote ni Allah jalla fi ulah. Kwa kumalizia, mshairi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu wa bunayya adamu hina yus'alu yaghdabu. La tasalanna bunayya adama hajatan, usithubutu kumwomba mwana wa Adam haja yoyote, shida yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, na badala yake muombe yule ambaye milango yake haina kizuizi, Allah jalla fi ulah. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Allah hukasirika, hughadhibika hasa pindi utakapoacha kumwomba. Wa bunayya adam hina yusalu yaghdabu, lakini mwanadamu unapomwomba ndipo anapokasirika.
Lakini mwanadamu unapomuomba ndio anakasirika. Tazameni tofauti kubwa iliyopo baina ya Allah na wanadamu. Allah ukiacha kumwomba ndio anakasirika. Allah yeye anafurahia kuombwa, lakini mwanadamu hafurahii kuombwa. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Allahu kasirika, Allahu ghadhibika ukiacha kumwomba. Wa bunayya Adam, na mwana wa Adam, hina yusalu yaghdabu, pindi anapoombwa anakasirika. Mwanadamu hata awe mwema vipi, awe mtoaji vipi, awe mkarimu vipi, anataka umwombe mara moja tu. Ukimwomba leo na kesho akwambia umezidi sasa. Kwa Kiarabu zawataha, zawaduha, wamezidi sasa, washanifanya mimi kuwa ni kitonga, mteremko, mlima. Hawana aibu shekhe, kila siku ananiomba tu bwana. Mwanadamu yuko hivyo, hapendi kuombwa, na anapoombwa anakasirika, na Allah anapenda mno kuombwa, na asipoombwa anakasirika. Angalieni tofauti sasa. Mada yangu ya leo ilikuwa ikisema asiyefanya ibada hii ataingizwa motoni, na atakayemwomba kinyume cha Allah ata hakika amekufuru. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu, niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah, nakuomba kwa rahma zako na baraka zako na huruma zako, wahurumie hawa kina mama wa Kiislamu. Ya Rab, wafungulie milango yote ya kheri hawa kina mama wa Kiislamu. Ya Rahman ya man allama alquran, wafungulie milango yote ya riziki. Ya Rahman ya man allama alquran, wafungulie milango yote ya baraka. Ya Rahman ya man allama alquran, wafungulie milango ya siha na afya njema, waepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Ya Rabbi, wajalie kila wanachokitaka. Ya Rabbi, waepushe na wasioyataka. Jaza furaha na amani katika nafsi zao hapa duniani hadi akhera. Walioolewa katika wao, ya Rabbi, wasitiri na jalia ndoa zao ziendelee kudumu na ziwe ndoa za kheri na baraka. Wajalie waume zao wawaheshimu, wawasikilize na wawathamini na wawapende zaidi. Wasioolewa, ya Rabbi, wajalie wapate waume wenye kheri na baraka, watakao watunza wakawaheshimu wakawahendo na wakawathamini. Wasiozaa, ya Rabbi, wajalie wapate kizazi chema na watoto waliowema. Na waliozaa, ya Rabbi, sote tuongozee, wape hidaya watoto wetu wa kike na wa kiume. Ya Rabbi, wewe unashuhudia hapa Buterere tunavyopigwa na jua kali, kina mama wanaungua, wanajipepea, waepushe na joto la adhabu ya moto wa Jahannam. Ya Rabbi, wajalie baridi ya siku ya Kiyama ndani ya Janna. Jalia maisha yao ya dunia na akhera bardan wa salaman, kama ulivyojalia moto kuwa kwa Nabii Ibrahim bardan wa salaman. Ya Rabbi, kila ambaye ana mzazi amekwisha tangulia mbele ya haki, wasamih wazazi wetu, warahamu wazazi wetu, wapandishe daraja huko waliko ya Rabbal alamin, waruzuku pepo wa Firdaus al-A'la. Na wale ambao wazazi wao bado wako hai, ya Rabbi, wahifadhie wazazi wao, walindie wazazi wao, wapambe kwa siha na afya njema ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
Naam jamani, raha au sio raha? Vijana huku raha au sio raha? Naam, tumeipata vizuri mada ambayo imeenda sambamba na visomo vya markazi, au sio jamani? Kwenye tauhidi ndio kwenye mada zetu, kwenye akida. Mimi binafsi sintokuwa na mengi sana. Mashekh zangu hapa na watazama Sheikh Ibrahim, itabidi aje awekeweke vitunguu tunguu hata kwa hali ya kumalizia malizia.
Mimi katika aya ambazo Sheikh amezisoma zimenikosha, lakini moja alivyosoma, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha. Idha. Mimi nikasimamia hapo tu. Watapoku uliza waja wangu kuhusu mimi niko mbali au karibu, wanataka kuniomba, basi mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha. Idha. Wallahi Qurani kitabu kina maraha ndugu zangu, kina maraha. Najibu dua za waja wangu pindi wanaponiomba. Idha, yani we kila unapoomba Allah anafanyaje? Anajibu. Isipokuwa kuna wakati mwingine anajibu jawabu ambalo tofauti na gisi walikuwa wanategemea. Sisi tumezoea makashi, yani unaomba nataka nyumba, unataka nyumba tu. Kuna wakati unaomba nyumba, Allah anakukinga na ajali, ameopa, amepokea ile dua yako, anakupa badala kingine, au anakupa kile kile, au anakuwekea uko akhera. Sheikh Ibrahim, karibu sheikh wangu. Haya.
Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man iktafa bi atharihim. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shukurani ambazo zinaendana na heshima yake. Rehma na amani kwa mitume aliowachagua Allah na akawatuma, lakini pia rehma na amani ziwaendee wafuasi wa mitume na kila atakayewafuata mitume hao kwa wema. Ndugu zangu, sina kubwa la kusema baada ya muhadhara wa Sheikh, kwa sababu umezunguka ukapanda milima na ukashuka mabonde, ukayakokota yaliyokuwa mbali miongoni mwa mafunzo, miongoni mwayo aya za Qur'ani. Na alhamdulillah muhadhara ukatua ukiwa umetuacha katika nafasi nzuri kabisa, tumebainikiwa, tumeelewa na tumefahamu. Kwanza nimuombe Allah atunufaishe kwa haya tuliyoyasikia na ajalie yawe ni sehemu katika matendo yetu ya kila siku. Kama nilivyotangulia kusema, sintokuwa na kubwa la kusema, lakini niseme Allah alituumba na anatufahamu kwa sababu ndiye muumba wetu. Kumbe yote ambayo tunayoyafanya sisi binadamu na yale ambayo bado hatujayafanya katika matendo yetu tayari kwa Allah yanatambulika. Mada ya shekhe imetuonyesha kuwa Mungu yuko karibu yetu pale ambapo tutamuomba na anapenda tumuombe. Lakini hasara yake ni kuwa yule atakayeacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa makusudi, basi yumo katika hasara, lakini pia anaingia katika jumla ya wale walioitwa kuwa ni makafiri. Atulinde Allah na kuitwa makafiri. Ninaikumbuka aya moja katika aya za Qur'ani ambayo inanasibiana na muhadhara wa Sheikh pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, eti wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa katika imani zao wamechanganya na ushirikina. Au kwa maana nyingine ni kuwa wengi wao hawamwamini Mungu isipokuwa na wao ni washirikina. Haya maneno yanamaanisha kuwa Allah anatufahamu kuwa katika Waislamu wako wale ambao tayari wameshamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanajinasibu kama ni Waislamu na imani zao ni za Kiislamu kweli na majina yao ya Kiislamu, lakini anaonyesha Mungu kuwa pamoja na imani zao za Kiislamu bado ni washirikina. Anatutambua Allah, anatujua, anaelewa matendo yetu ya kila siku. Kwa mujibu wa aya hii, Na hizi alizozisoma Shekhe, Allah muhifadhi na mlipe kheri, ni kuwa kuna kitu ambacho Muislamu anatakiwa ajilinde nacho na ajitenge. Midhali umevaa jezi la Uislamu, umeikubali na kuipokea imani ya Uislamu, hakikisha moja kwa moja unajitenga na imani zingine ambazo ziko nje ya Uislamu. Ndio tauhidi hii. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hasan Al-Basri katika kuifasiri aya hii akasema walengwa wa aya hii ni wanafiki, wale ambao wanajionyesha mbele ya watu kuwa wao ni Waislamu na ni wacha Mungu, wataabadi wazuri, wafanya ibada, mkaingia misikitini wamo, katika vikao vya kheri wamo, lakini nje ya hapa wao ni wapinzani wa Uislamu. Miongoni mwa upinzani wao ni wao kuitakidi kuwa wako wengine ambao wanaweza kufanya kazi zile ambazo Mungu anatakiwa atufanyie. Miongoni mwa matatizo, shida zetu, hali ngumu, tunapokuwa tumebanwa, watu kidogo wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwingine. Huu ni ushirikina ambao unafanywa na baadhi ya watu katika Uislamu ambao ni wanafiki wao. Kumbe sisi kama Waislamu tujipambe kwa jezi la Uislamu kikamilifu. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fis-silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi ambao mliamini, ingieni katika Uislamu kikamilifu, kichwa na miguu. Huu ndio Uislamu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zako zote za maisha. Ibada zako zimwelekee Allah peke yake, matatizo yako yaelekee kwa Allah peke yake, shukurani zako wewe katika neema unazozipata zielekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huu ndio Uislamu anaotutaka Mungu tujinasibu kwao, au tuvae jezi la aina hiyo. Hii ni nasaha yangu fupi, sawa na haya aliyotufikishia Sheikh, Allah muhifadhi na mbariki na mlipe kheri duniani na akhera, lakini pia ajalie katika ratiba zake aendelee kuifikiria nchi yetu ya Burundi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huyo alikuwa ni shekhe wetu Sheikh Ibrahim akitupa sabuni vile vile katika kupitia yale ambayo Sheikh aliyoyazungumza. Allah wahifadhi wote kwa ujumla. Sheikh Abdul Shakur, sijui kama ana la kusema. Haya, sasa tunaingia kwenye kipindi kinaitwa, mimi nitaanza mwe mnamalizia. Vijana, mimi naanza mwe mnamalizia. Kipindi kinaitwa Kikiri Kakara. Haya, sasa ndio kipindi tumeingia, yani kikiri kakara shikapata vuta ni kuvute hadi shati kuchanika. Sasa Sheikh anasema kuna zawadi ziko hapa, zawadi. Naam, kikiri kakara shikapata vuta ni kuvute hadi shati kuchanika. Hii inapatikana katika Markazul Bushra Nyarumanga el maarufu. Asante. Hiyo Sheikh alikuwa hana hiyo. Ala yatawekwa hadharani hapa. Mwenye akiweza unaondoka. Tunakula kuku kwa nini? Haya. Mkenge sisi tunaita, sio mrija. Mrija ni huko, si hapa tunasema inasogelana lugha yetu mkenge. Naam. Mzee wangu ananiambia huko mkenge ni kitu ambacho hakifai, tukistiri tu hivyo hivyo tu.
Maana yake Allahu Akbar. Lugha ndivyo ilivyo tena. Sasa mimi narejesha maiki kwa shekhe ili maulizo yaanze kuchemka hapa. Mimi na imani Markaz Al-Bushra tunakwenda na zawadi, au sio jamani? Vijana mnasemaje? Tunakwenda hatuendi nazo? Santeni.
Tutauliza maswali takriban 10 au kama muda unaruhusu 15. Atakayejibu swali moja shilingi 10,000 tunampa. Faranga 10,000. Meshazoea shilingi, kwetu ni shilingi. Faranga sisi kwetu faranga ni mtoto wa kuku, kifaranga. Nani anaweza kuniambia mtu nini hukumu ya mtu ambaye hataki kumwomba Allah dua? Akipata shida hamwombi Allah, anaenda kwa waganga na nini. Asiyemwomba Allah hukumu yake nini? Anayepatia shilingi 10,000 anapewa na Sheikh Abdul Jabbar hapa.
Hii nafasi Sheikh Masudi ndo anaiwezaga hii. Kwa hivyo tunamchukua asimame, maana amekuja hapa kuja kutusapoti ndugu yetu na Sheikh Abdallah Kabanga, na yeye amejitokeza hapa. Sheikh Masudi, nafasi yako kama kawaida bwana.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani mnakumbuka tuliyafanya kule Masjidur Rahmani, zimetoka zawadi tena nzuri nzuri. Swala nadhani mmelisikia. Nipi hukumu ya mtu ambaye kaacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Nadhani ndio hivyo Sheikh wangu. Nipi hukumu? Tunataka tutie kidole juu mtu. Huyu dada yetu wa niqabu hapo nyeusi. Unaweza ukasimama wakuone, labda kamera zikuelekee. Simama. Simama. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye kaacha kumuomba Allah, kaenda kuomba mizimu? Ni ipi hukumu yake? Ehe. Naam, kapatia, mashallah. Takbir. Vuta nikuvute. Sivijui mimi vitu ya Sheikh Abdul Jabbar. Ah, mashallah. Zawadi yako, sogea, sogea, sogea uje uchukue zawadi yako mwenyewe. Na mumpishe kabisa, tena muache wivu. Mumpishe.
Haya, kipili kakara.
Mashaallah.
Suali la pili, swali
Pokea hapo.
mimi nauliza maswali mawili kisha nawapa mashehe zangu wote waulize. Swali la pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana watoto jumla 7, wa kike 4 na wa kiume 3. Nani anaweza kunitajia majina ya mabinti 4 wa Mtume?
Nadhani hili ni suala litaenda kwa watoto wetu wa madrasa Al-Bushra. Tuikae kimya sasa. Nani katika watoto wetu ambaye yuko tayari kututajia majina? Jamani, tuikae kimya. Tuikae kimya. Nani? Nani yuko tayari? Kuna kabinti? Aya, simama, simama huyo. Ah, tunataka binti mdogo, dogo dogo. Kwa miwani. Aya, simama dara, simama, simama. Simama, simama. Aya, tutajie, tuikae kimya tumsikie. Tutajie wanawake ni wangapi na majina yao. Ndiyo. Aha. Zainabu, Ruqayya, Umu Kulthumu, Fatima. Sheikh apatia?
Kapatia.
Amepatia. Bado acha kupiga makofi, bado tunakwenda. Haya.
Tayari hiyo shehe, tayari.
Ni wao. Mimi njoo ni wasaba wote.
Tayari. Allahu Akbar.
Ah.
Tayari.
Mashaallah. Dada njoo chukue zawadi yako. Mashaallah.
Tunakwenda nazo moja kwa moja, au sio?
Tunakwenda kwa Sheikh Ibrahim.
Ya Rabbi.
Ayo, inshallah.
Yeah. Naam, tusikilize suala la tatu. Mimi nitakupeni chai Ya kunywa tena ya baridi ambayo haina moto, isiwasumbui kunywa, ambayo imepoa tayari. Swala langu linasema hivi, ni ipi hukumu ya kuvaa hijabu katika Uislamu? Kujitandia kichwani ukajihifadhi ukavaa hijabu, hukumu yake nini? Tunaposema hukumu tunamaanisha hivi, ni lazima, ni faradhi hiyo, ni sunna au ni khiari, imependeza tu, mtu akivaa anapendeza inatosha. Hukumu yake ni nini?
Nadhani swala hili litakwenda kwa watoto wetu wa kiume. Tuelekeze kule. Tuende kwa kike. Haya, tunaelekeza kwa kike basi. Haya, ni ipi hukumu ya mwanamke kuvaa hijabu katika Uislamu? Je, ni lazima? Ni sunna? Ni jambo la kupendeza? Haya, nani mko tayari? Twende kwanza huku kwanza. Huku. Haya, simama dada, mashallah, katoto ketu wako. Jongea mbele. Akatoa wako. Tumeshamchukua huyu hapa. Haya, jongea mbele. Haya, tuambie hukumu. Hapo hapo. Anasema kuwa ni sunna kuvaa hijabu. Sheikh Ibrahim, kweli? Na msimama dada yetu ule kule. Jongea hapo hapo. Naam. Ni lazima kuvaa hijabu. Ni lazima kuvaa hijabu. Anasema hapo hapo. Haya, mashaallah. Haya, karibu mashaallah. Naam, Sheikh Mshakur.
Ni mimi
Ni mawili mawili? Ni moja.
Wale watoto watatu. Sio shekhe alikuwa anataka nani kuzungumzia.
ninauliza
Haya.
kama litakuja ulizo sijui. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya, tusikilizane jamani. Mwenyezi Mungu amesema watakaponiomba waja wangu. Pindi mwanadamu yuko na shida na matatizo, Allah amesema yeye atakuwepo wapi? Kwa mujibu wa aya ambayo kaisoma Sheikh.
Nirudie wasikie.
Mmeshaelewa? Allah amesema watakaponiomba waja wangu, sawa, wakati wako na matatizo, kuna sehemu Allah amesema yeye atakuwepo. Allah atakuwepo wapi pindi unapomuomba?
Na kwa wanaume hivi. Hili ni suala linaelekea kwa wakina baba, watoto nani kwa njoo njoo. Hao wadogo wadogo hawa, wadogo njoo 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 njoo. Ule wa kanzu nye njoo. Haya kaka njoo. Ah, mashaallah. Umesikia suala gisi alivyosema? Haya,
Usema tu. Nimesharuka ulizo nani jibu yote
Mwenyezi Mungu anasema tunapomuomba, ye Allah yuko wapi? Sasa ndio hivyo.
mbinguni. Haya.
Naam, Allah yuko mbinguni. Tunapomuomba Allah yuko mbinguni kweli?
Soma so jibu sahihi kwenye.
Nataka mchanga.
So jibu sahihi. Wapo wenyewe wameshaelewa shekhe huko.
Atuni kwa wavulana kwanza kwa wanataka na wao.
Haya.
Haya, njoo njoo njoo. Anasema hapo hapo. Ndio. Yaani Allah yuko mbele yako. Yani yuko karibu.
Au ameshalijibu amemaliza. Shekhe ameshalijibu. Limekufa. Hilo limekufa.
Limekufa.
Umeshagusia jibu. Ba nenda rudi.
Haya, shukran.
Limekufa, ulizo limekufa. Sheikh Masudi amesahau akatoa jibu katika sharhi yake. Mwingine aulize.
Uliza wewe huyo wewe
Ulizeni. Sheikh Abdul Jabbar ulize.
uliza kwanza wewe huyo swali tia x.
Sheikh Abdul Jabbar ulize. Ulize.
Haya, twende twende twende.
Najua nilitia x.
Twende kabanga.
Uliza kama una ulizo nenda.
Uliza kabanga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika mawaidha aliyoyatoa shekhe alizungumzia ibada. Ibada ni kitu gani? Ndio ulizo langu tu mimi hilo.
Naam, tumesikia suala ibada ni nini? Tena Ule wa mawani, ule dada wa niqab, simama.
Hukuwa na kulaumu sana Sheikh Masudi upande wa
Wapi huku? Tungekaa kimya tumsikilize. Naam, Ibada ni dua. Kwa mujibu wa mawaidha Sheikh ni kweli. Ibada ni dua. Naam, karibu njoo uchukue zawadi yako. Shukrani. Sasa ni wakati wa kiongozi wa El Bushra anataka kutoa suala kwa wanafunzi wake.
Mimi nikitoa nitawapendelea.
Atawapendelee?
Nitawapendelea, mimi sitoi.
Acha tuwape wazee wetu
Nitoe mimi leo.
Wapendelee basi hivyo hivyo tuone kama kweli utawapendelea. Mashaallah.
Toa. Sheikh Masudi.
Anasema mzee amekuchagua Sheikh.
Mimi sija
Mzee amesema tu wapendelee hivyo hivyo.
wapendelee.
Haya, la. Yaani kila niko nasema naona jibu liko macho hapa. Ndo tatizo hilo. Haya. Allah yuko wapi?
Haja tumpe huyu mtoto huyu hapa huyu. Njoo dada, njoo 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 njoo. Njoo. Haya tujibie. Ajibie hapo hapo. Allah yuko wapi? Allah yuko mbinguni. Ni ukweli shekhe kiongozi?
Hajapatia. Sema wanaume na wenyewe.
Haya twende kwa wanaume. Nitie katoto ka kilemba, kilemba cha rouge hicho, mashaallah. Haya tujibie hivyo. Yani Allah yuko wapi? Anasema ala al-arshi stawa. Yani Allah yuko huko ala al-arshi stawa. Kasema Kiarabu na mimi nimerudilia hivyo hivyo.
Jibu la ule dada na huyu kijana wote wamechukua nusu nusu. Halijaenea. Ni ongo kweli? Tunataka mwenyewe ata eneza kamilishe jibu.
Haya tunakwenda kwa wengine. Dada simama. Simama kisha. Sema hapo hapo. Anasema Allah yuko mbinguni lakini uwezo wake unaenea sehemu yote. Mbona mnapiga makofi?
Amepatia.
Mashaallah.
Sasa shehe, wale watoto mimi nawatetea. Ule angepata 5,000 na huyu apate 5,000. Shehe, ngoja shehe.
Haya dada, njoo chukue kwanza ya kwako. Ule mwenye alisema Allah yuko mbinguni.
Nisikilize. Yeye kutokana na shehe vile amewafundisha nataka shehe yenu. Sasa wale wengine wale wangepata 5,000 shehe. Wale wawili.
Na ule kijana wetu wa Kilemba aliweza, na ule binti yetu ambali dada simameni mje mchukue pesa yenu nusu nusu, mashaallah. Yasir Arafati anakuja huyo. Na dada yetu njoo kwa shekhe akupeni.
Chukua kwanza hizi ine na weye hizi ine.
Hii moja mtaa.
Kijana mwalimu pale ataenda kwa njoo. Chukua da binti yangu. Chenchi tayari imepatikana. Haya.
Na mimi nauliza swala kidogo sawa na mashairi ya shekhe wetu aliyatoa hapa. Sikilizeni kama mlifata darasa vizuri. Shekhe alisema kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia tukiacha kumwomba? Kwa nini? Ni moja miongoni mwa mashairi ambayo shekhe alitoa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anachukia tukiacha kumuomba? Mama yetu simama tusikie mtandao wa kijani. Tumsikilize tusikie kidogo. Kwa nini Mwenyezi Mungu anachukia tukiacha kumuomba? Simama. Anajifunika tena chini. Haya simama dada yetu wa niqab, naam, simama dada. Haya. Hatusikie jibu. Tukae kimya jamani. Ndiyo.
Jibu lake amepatia, mashaallah. Au sijuko za Sheikh, sababu ni mashairi ambayo Sheikh alitoa, la tasalanna bani adama haja. Asema sawa? Mashekhe wanasema sawa, karibu njoo uchukue zawadi yako. Mashaallah. Wazee wetu wanataka kuuliza sasa.
Haji Muhadaya sijui nani anataka kuuliza.
Naam Sheikh wangu, karibu mzee wetu.
Watoto kama vijana wa kiume.
Vijana, haya. Huko
Salamu alaikum.
ile hema la kule.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali la kwanza la shekhe aliuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 7, wanne wa kike, watatu wa kiume. Wanne wa kike wametajwa, bado watatu wa kiume hapa vijana.
Haya vijana. Haya njoo tumsikie kaka. Tutajie njoo huku. Tutajie watoto wa kiume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza Abdullah, Qasim, Ibrahim. Takbir. Mashaallah. Tumalizie inshallah Sheikh.
Mimi sina swali.
Sheikh wangu.
Akina mama hema la pili kule nimewaona, mesahaulika, uongo uongo. Nitajie mke wa kwanza wa Bwana Mtume. Sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza. Nitajie mke wa kwanza wa Bwana Mtume baada ya kufariki Bibi Khadija. Khadija alipofariki, mke wa kwanza kumwoa alikuwa anaitwa nani? 10,000.
Mama mwenye mtoto.
Mama mwenye mtoto. Mama mwenye mtoto kama yupo hapo asimame. Nasikia tu mashekhe, huyo huyo mama. Mashaallah. Hapo hapo tutajia hapo hapo. Aisha.
Baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Aisha kuwa wa kwanza, Aisha alikuwa wa pili. Wa kwanza alikuwa nani? Kule kule tunarudi kwenu, hema lile lile, mkishemka tunarudi hapa.
Mwenye nikabu kule. Nampa yule mtoto, yule mtoto yule amekuja naye mama, yule mtoto.
Mtoto wapi? Mama wa mtoto simama kwanza, simama kwanza mama wa mtoto, simama.
Ni wa pili.
Haya, mzee wangu, mamangu hujapatia, lakini wenzangu wamesema pana, hii zawadi ya mtoto.
Ni ya mtoto si ya kwako. Na nitashuhudia kama ni ya mtoto. Mashaallah.
Haya, swali peleka tena kule.
Sasa tujibe kule kule kwenye hema yetu la pili. Tuambieni, baada ya Bibi Khadija kuondoka dunia, nani aliolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nani? Njoo mama, njoo, njoo. Mashaallah. Tuambie. Sauda. Sauda.
Amepatia.
Mashaallah, takbir.
Kwa hiyo baada ya Sauda ndo Khadija, Aisha namba 2.
Allahu akbar. Mashaallah. Takbir, takbir.
Niendelee eh?
Endelea Sheikh.
Niulize swali gumu jepesi eh? Huko eh? Mtaweza?
Ibrahim mtoto swala hapa.
Mtume Muhammad, wanafunzi wa kiume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika masahaba zake wanne wanaitwa wale makhalifa wanne. Nitajie makhalifa wanne wakubwa wale wanne wale huku wanaume, watoto wa kiume.
Kijana wa Kilemba, njoo. Mashaallah. Wa kwanza Ali, Uthman, Abubakar, Omar. Lakini hapana, mko mnamwambia kijana.
Tunabadili swala. Tuna Haya. Tubakia kwenye sira hapo hapo Sheikh. Wabali watoto wetu wale kama kweli story ya mtume wanayo.
Kwenye sira mimi sasa Sheikh Abdul Jabbar kisha niita mimi ni mtu wa fiqhi.
Ndogo ndogo tu hizo hizo. Wafiki. Asikilizeni swala.
Naam, tusikilize swali. Lakini kidogo ile litakuwa chai, narudisha chai ile ile, lakini kidogo ina fukuto hii sasa, si ya baridi. Hii ina fukuto kidogo, inabidi mjitahidi kuinywa. Katika sharti za swala kukubaliwa, kusema swala ipokelewe, umeiswali kweli, lakini kusema ifike kwa Mungu kuna masharti ili swala ikubaliwe. Katika shurutu sihhati swala, kwa miongoni mwa hizi sharti inatakiwa kustiri uchi. Mtu aswali amejistiri, kwa maana akiwa asipojistiri swala haitokubaliwa, hata kama kaswali katawadha, udhu umeenea, lakini kwa kukosekana sharti ya kujistiri swala haikubaliwi. Swala linakuja hapa, ni upi uchi wa mwanamume na ni upi uchi wa mwanamke? Uchi wa mwanamume watajibu wanamume na uchi wa wanawake watajibu wanawake. Unaanzia wapi, unaishia wapi?
Nadhani swala limeeleweka. Tofautisha yani uchi wa mwanamke ni wapi, ni kuanzia wapi hadi wapi. Wanaume na nyinyi
Hilo la wanawake hilo mara hii kuna watoto wao wawili kila mara wapiga mikono.
hawa mbele hawa. Aha, mashaallah. Okay, nataka watoto watatu, 1 2 3, wasimame hivyo hivyo watatu. Tuone kama jongeni mbele. Nataka wote.
Huyo sio yule huko, wewe huyo uko nyuma wewe.
Ule wa nyuma wewe. Wewe dada si nyuma hapa. Haya, simameni njoo hapa. Nataka kila mmoja utaje. Yani uchi wa mwanamke unaanzia wapi mpaka wapi? Sema wewe niqabu mwanzo. Unaanzia wapi? Sema wewe mkichwa, jicho la mkono linakuwaga. Akisha na kujisiri mpaka jicho la mguu. Na wewe unasema mkichwa, mikono na chini, na wewe unasema mkichwa na kwa mkono. Yani mnafanana majibu yenu. Sheikh Ibrahim, watoto wetu watatu sijui kama wameweza. Wanasema ni kuanzia juu mkichwa na kwenye vitanga, yani kwenye jicho la mkono hadi chini. Je, kweli wamepatia?
Wamejibu wote watatu hivyo hivyo.
Wote watatu lakini wamepatia.
Majibu yalivyokuja yana tofauti kidogo, pamoja na kwa wamepatia, wameshindwa kujieleza. Wametaja kichwa, kwenye fundo za mikono na kwenye na uso. Kwa ujumla ni kuwa uchi wa mwanamke ni mwili wake mzima wote, kutoa uso na vitanga viwili vya mikono. Kwa hiyo wameshindwa kujieleza tu, lakini tuseme masha Allahu wamepatia.
Wamepatia. Utape pesa 15,000 wagawane watoto wetu wale.
Ni watatu na wamejibu sahihi.
Nani wamejibu sahihi wote. Wapewe 5,000 5,000, sio?
Elfu elfu shakwa kama utazipata.
Haya, vijana wetu kila mmoja 5,000 5,000. Maulizo tutaendelea baadaye, tunakesha leo hapa. Vijana mko tayari? Tunakesha. Sheikh, mwambie mimi nakuletea. Jipangeni afu mtanisikiliza huku. Naam, 5 5 5. Al-ummahat, barakallahu fik.
Nawe simama sasa na wewe. Na wewe njoo simama ambao ulikuwa umesimama, njoo.
Ili upate chenchi.
Haya, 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 haya. Jamani, raha sio raha. Raha sio raha. Mnaonaje kila mwaka shekhe wanatutembelea? Mnasemaje?
Anzeni khiamu laili kama kawaida hiyo, au sio? Haya, Allah atamleta tu insha Allah. Naam, yani tuna wageni wetu kutokana na kwa mujibu wa programu ambazo wanazo inabidi muda kidogo waondoke, lakini shekhe, tulikuwa na zawadi ndogo tu. Labaik. Wanaume, uchi wa mwanaume unaanzia wapi? Mimi najibu mwenye abakia kule, ule wa kule. Sema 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 sema. Naam. Kwenye magoti. Kwenye magoti. Mimi na hapo mwisho kule kule. Ule anashika mti kule. Ehe. Sema sema sema. Ameashiria tu. Na mimi namuonesha Sheikh Ibrahim. Kapatia. Kapatia. Yaani kwa lugha nyingine Sheikh Ibrahim, lugha kati ya magoti na kitofu. Kapatia kabisa. Kumi zako bwana unakwenda nazo. Haya, tunaomba kina mama mumletee Shekhe zawadi.
Bwana mdogo anampa zawadi akanunue viatu na utangaze. Jonga nyuma kidogo. Akanunue viatu vya kufanana. Ndio maana walimuona.
Viatu yako iko navyo?
Ishatoka zawadi yake hiyo.
Tayari.
Na
Hii 15,000 hii ni zawadi. Anunue viatu vyako vya yebo yebo, amaka amevaa kidogo.
vya yebo yebo hizo.
Zawadi yake ndio kijana, njoo njoo njoo. Hiyo ni ya viatu, maana amevaa ukongo kenge kidogo, Kiswahili ya Kongo hiyo shekhe. Amevaa ukongo kenge. Hii kidogo, hiyo ndio zawadi yako ya kuweza, hiyo ya kununua kiatu. Haya. Haya kina mama. Shekhe, pokea zawadi ya kina mama wa Al-Bushra. Jamani, wanakuja taratibu. Wataweza kupanda hapa jamani? Au wapite mtapanda? Pole pole jamani. Pole pole jamani. Pole pole jamani. Pole pole. Haya. Na Mshe Ibrahim kidogo. Nyarumanga.
Hapa ni Buterere Nyarumanga, shekhi wetu akipokea zawadi kutoka kwa kina mama kama mnavyowaona hapa.
Ina nafasi ya kushika eh? Teremsheni mkono hapa kidogo, anashika hapa, anashika na pale. Na? Usitizama nyuma kidogo hapo eh. Wamempa pako pale Burundi, nchi ya maziwa. Burundi nchi ya maziwa, nchi ya maziwa na asali. Haya, mpokelee hapa.
Na washukuru sana akina mama wa Buterere kwa zawadi hii. Mwana nini? Rumanga nini?
Nyarumanga.
Nyarumanga. Akina mama wa Nyarumanga wa Buterere, na washukuru kwa zawadi hii. Hakika mna upendo, na mwenye wivu ajinyonge,
Allahu Akbar.
mwenye kisokoro kwinyo.
Na Rumanga kuna wenye kusokoro kwinyo. Kisokoro kwinyo mnakijua? Roho mbaya. Inaitwaje? Kisokoro kwinyo. Hebu sema. Maana yake roho mbaya. Hamna roho mbaya, ndio maana mmenipa zawadi. Namwomba Allah na nyinyi akupeni zawadi duniani na akhera. Barakallahu fikum, ahsantum.
Haya, kwa kumalizia, Sheikh, sogea sogea. Naam. Pana kijana shekhe, pako kundi la vijana wanaitwa Shuyukhul Ghadi. Shekhe, pana kundi la vijana mashekhe wanaitwa mashekhe wa kesho. Shuyukhul Ghadi wakasema na sisi hatuwezi kwenda hivyo hivyo, tutampa shekhe zawadi yetu. Haya vijana, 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 mbio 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 mbio. Ya Allah, shabab shabab shabab.
Haya ndio mambo ambayo mnayaona El Bushra Kimbote, vijana wa Kimbote. Allah Allah Allah, raha si raha, raha si raha. Na mimi nahamia Kimbote, hizi raha za hivi nazitaka. Sheikh Nuruddin Kishk anakupenda sana. Sijayaona haya mimi tangu tuzunguke mimi na wewe, sijayaona haya. Mimi nina wivu sana jamaa. Sheikh Abdul Jabari, unatushinda nini Sheikh Abdul Jabari? Enyi wakina mama mnampenda Sheikh Abdul Jabari mwenyewe. Mimi nina wivu. Allahu samad ya Rab. Mashaallah khair.
Haya, ujumbe ujumbe.
Kuna kijana ambaye kidogo anataka kumfikishia Sheikh ujumbe. Naam kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina nabiyina Muhammadun sallallahu alayhi wasallama huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah, sala na salamu pia zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaojikubalisha kuweza kuzifuata sheria hadi hiyo siku ya Kiyama. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku ya furaha, siku nzuri, siku yenye kupendeza. Tunaichukua fursa njema kama vile hii ya kuweza kuyatoa mashairi special kwa ajili ya shekhe wetu mpendwa Abu Ismail Nuruddin Kishki hafidhahullahu wa raahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشكي، نور الزمان وفخر الكلمات. الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشكي، في حضورك تزهو الحياة والآيات.
الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشك، كلماتك مثل الرياحين في الجنات. الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشك، نحبك في الله حبا دون انقطاعات. الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشك، أهل بوروندي يفتخرون بزيارتك. الشيخ أبو إسماعيل، الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشك، والقلوب تفتح أبوابها لكرامتك. الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشك، نقول لك بصوت يهتز بالأمل. الشيخ أبو إسماعيل، الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشك، نريدك في بوروندي، نريدك في بوروندي دائما وإلى الأجل. الشيخ أبو إسماعيل نور الدين كشك، يرشد القلوب إلى نور الدعوة، يأتي بالعلم والهدى والبصيرة، وصوته في الخطب مليء بالحكمة. في بوروندي أشرقت زيارته، في مركز نيارومانغا سطعت هيبته، في مركز نيارومانغا سطعت هيبته. يفني الزمن في نشر الدين والخير، ويبني العقول بفكر والمعرفة، لا يخشى في الله قول الحق، بالصدق يزهر صوته في الأمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ati Mfalme Suleimani, salamu alaikum. Mfalme Suleimani wakati aliingia muutawala, vidudu vyote vilimpelekea zawadi. Sisimizi na zenyewe zikasema, jamani, na sisi tusibaki nyuma. Zikakubaliana zipeleke kipande cha punje ya ngano. Na Dar es Salaam ndivyo hivyo ngano, eh? Haya, kipande cha punje ya ngano mpaka mbele ya Mtume Suleiman. Mtume Suleiman akatizama ile zawadi. Kamanda wa kikosi wa sisimizi akasema, jamani, mtume wetu, mtume wa Allah, hichi kipande unakiona hapa, sisi kule kwetu tunakitumia kwa muda wa miezi 6. Sasa wewe usitizami udogo wa zawadi, tizama juhudi ya waliotoa hiyo zawadi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, hakika watu wa Nyarumanga Buterere mmenithamini sana, sina la kuwalipa, na nikiri ya kuwa safari hii nyinyi ndio mmefunika kuliko watu wote. Pamoja na kuwa Waislamu wote wa Burundi ni wakarimu na kila nilipokwenda nimepewa zawadi, lakini nyinyi kwanza zawadi kubwa mlionipa, yale mapokezi mliokuja kunipokea airport. Nimeambiwa asilimia kubwa ya waliokuja kukupokea wametoka hapa Nyarumanga Buterere. Lakini tangia nije Burundi sijawahi kupewa zawadi ya mahaba kama hii. Hii kwa kweli mpaka Sheikh Masudi anaona wivu.
Kwanza ufanisi wa kutengeneza. Wakati wanaleta mwanzo, mzee wangu ameniambia, Sheikh, unaletewa keki. Wa kwanza kukata mimi, lakini kufika ni keki ya kimataifa, keki ya pesa. Mwenye wivu, mwenye kisokoro kwinyo. Lakini Sheikh Masudi asijinyonge. Allah wabarik sana, Allah wamiminie rahma zake na baraka zake. Akupeni kila mnachokitaka duniani hadi akhera. Akuepusheni na msiyoyataka duniani hadi akhera. Awafurahishe duniani hadi akhera. Awapambe kwa siha na afya njema. Awaepushe maradhi yote madogo kwa makubwa. Kama alivyotukutanisha leo hapa kwa furaha na kwa udugu wa hali ya juu, siku ya Kiyama tukutanishe katika pepo ya Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wazazi wetu na vizazi vyetu. Shukran sana wa barakallahu fikum.
Bado tunamwombea dua Sheikh Abdul Jabbar kwa mapokezi haya, kwa ujio wa Sheikh. Bado Nyarumanga mnaongoza, bado mnaongoza. Huyu ni muda wa shekhe kuondoka. Mtapunga mikono, mtasema shekhe, kwa heri, kwa heri. Pungeni mikono nyote wa kule sioni, kwa heri. Nyarumanga kwa herini, El Bushra kwa herini. Raha si raha, raha si raha, jiji la gharama, Wanyarumanga, vuta ni kuvute. Allahu akbar Allah, sisi wote twende. Allahu akbar Allah. Njia huu wakati wa shekhe kwenda.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako.